Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hiki ni kipindi cha usajili na kila timu inafanya juu chini kuhakikisha kwamba wanaboresha vikosi vyao kuelekea msimu mpya wa ligi kuu, lakini pia kwa zile timu ambazo zitakuwa zikishiriki ligi ya mabingwa Afrika pamoja na ligi ya shirikisho kwa Tanzania, nao wanaendelea na usajili. Tukiangalia timu kama Simba, tukiangalia timu kama Azam, Yanga, lakini pia Biashara United na timu nyingine nyingi. Sasa kwa mujibu wa mwandishi kutoka nchini Ghana anaitwa Nuhu Adams, yeye kupitia akaunti yake ya Twitter amesema klabu ya Al Ahly kutoka kule nchini Misri na Simba Sports Club ambayo inapatikana hapa Tanzania zimefikia makubaliano ya uhamisho wa Luis MIQUISSONE ambaye ni raia wa Mozambiki, na tunafahamu MIQUISSONE ana umri wa miaka 26. Uhamisho huo umeigharimu Al Ahly kiasi cha dola 900,000 sawa na zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Na ukiachana na hilo sasa, wakati huo huo mambo yakiwa yanaendelea hivyo kwa pale Msimbazi nako Jangwani, inasemekana kwamba Yanga wiki hii inaweza ikamshusha kipa bora wa ligi ya Mali ambaye anaitwa Diarra Djigui, ambaye anakuja kuwa kipa namba 1 ya timu hiyo Jangwani katika msimu ujao. Kama ulikuwa hufahamu tu ni kwamba Djigui ambaye inasemekana anatua Yanga akitokea klabu ya Stade Malien ambao ni mabingwa wa Mali, atasaini mkataba wa miaka 2 na timu hii ya Jangwani. Kipa huyo ambaye ana umri wa miaka 26 naye alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Mali ambayo ilishiriki CHAN mwaka 2020 na ni chaguo namba 1. Inasemekana kwamba ni chaguo namba 1 kwa kocha wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi ambaye amekuwa akitafuta kipa anayemtaka. Lakini unaweza kutuambia hapo chini unadhani kitu gani kiboreshwe katika usajili huu ambao bado unaendelea kwa timu zile ambazo zitashiriki ligi ya mabingwa Afrika pamoja na shirikisho, lakini pia na klabu ambazo zinataka kujizatiti vyema kuweza kushiriki katika ligi kuu Tanzania bara. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.